Kibu usimwongelee Simba na Yanga tu brother. Kibu alikuwa na maofa mengi. Hizo ndo nyie mnazopenda kuziongelea. Lakini Kibu had a lot of offers. Sema tu kutokana na malengo yetu zile ofa hatukuzipa kipaumbele. Sijui kama unanielewa. Kibu has to be in a club ambayo iko same scale na hizi club zetu kubwa. Club ambayo haiko kwenye top 10 Afrika haiwezi kummiliki Kibu. Unaelewa eh? Alafu unakaa na mchezaji, mchezaji anakwambia mimi bwana popote naweza nikacheza. Unaelewa eh? Mchezaji anakwambia popote anaweza akacheza, lakini timu ambayo yeye katoka kumalizia mkataba wake inabidi tuisikilize. Sisi tukaanza kuwasikiliza Simba. In between Yanga came in, wakadisturb sana. Walidisturb katika hali ambayo binadamu wa kawaida huwezi kuhimili. Mshanielewa na nini namaanisha? Katika hali ya kawaida binadamu wa kawaida huwezi kuhimili. Lakini yeah, ndo kama ninavyokuambia, uweledi na strength ambayo mimi huwa naiamini ndio ambayo inawezekana inataka kutuvusha kwenye hili. Umeelewa eh? Yes. Yanga alikuwa ana mahitaji makubwa sana na Kibu Denis. Simba alikuwa na mahitaji makubwa sana na Kibu Denis. Kwa hiyo for me haikuwa usingizi. It was a sleepless night. Always sleepless night. Always, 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 always. Mchezaji mpaka ilifika kipindi simu anazima. Sasa yani unajua inafika kipindi inaonekana bwana hili dili Carlos ndo anatuyayusha hii.
Ilikuwa inaelezwa
Sijui unanielewa lakini mimi nitakwambia very honestly, katika kitu ambacho kwenye maisha yangu siwezi kufanya kwenye kazi yangu ni kwenda tofauti na weledi wangu. Msingi wangu wa kazi siwezi kwenda nao tofauti. Mimi naweza nikawa shabiki wa timu, timu ninayo. Na mimi nitakwambia ukweli kabisa, mimi ni shabiki wa Simba. Sawa eh? Lakini napokuja kwenye kazi yangu ya management, mimi sio Yanga, sio Simba, wala sio klabu yoyote. It's strictly job. Mimi nikienda Yanga pale, rafiki yangu Hersi ananitania, Kolo kaingia huyo.
unajulikana
Na jana njua Kolo kaingia, tunataniana pale, hema Kolo vipi? Unaelewa, tunaongea cha kuongea. Juzi nimekwenda ananiambia Kolo lazima ushike kombe ili nikupige picha mwenyewe. Umeelewa? Ananijua, siwezi kuficha, lakini end of the day namshukuru Mungu kwamba tunapokuja kwenye swala la wao, I fully act as a professional agent, sio mapenzi. Yeah. Na inawezekana swala la Kibu Simba wamenishutumu zaidi.
kuliko watu wengine wote.
Na moja ya shutuma zao kwamba huyu mbona mwenzetu afu anatufanyia mambo haya, lakini ni weledi tu brother. Mimi huwezi kuniondoa kwenye weledi wangu. Huwezi. Timu naipenda, lakini kuna misingi isipofuatwa siwezi kukubali kabisa.
Wakafika mbali wakasema hii thamani ambayo inatajwa mbona haiendani na kile ambacho mchezaji anakideliver uwanjani? Pengine mastermind wako ndio ulifanya ile thamani ya mchezaji kama Kibu iongezeke hasa na kuimaliza namna ambavyo umemalizana nao, si?
Kiongozi yoyote ukamuuliza kwenye masuala ya management, ukamuuliza ajustify thamani ya mchezaji, wengi hawatoweza. Take it from me. Wengi wanaongeaongeaga tu, lakini they can never justify thamani ya mchezaji. Mimi ni professional agent, najua KPIs za kumrate mchezaji. Nikija kwako na ofa, sijakosea mzee wangu, sijakosea. Kwa hiyo wengi wanasema Kibu kafunga goli moja.
Nilikuwa nazungumza.
Sasa kwa nini wanamuhitaji mchezaji msimu mzima kafunga goli moja?
Why are you running in the race? Stop it. Si ana goli moja, achana naye. Umeelewa? Contribution ya Kibu Dennis when you talk of hata hilo goli moja lake na magoli ya wenzake, assists za wenzake, work rate ambayo Kibu ana put in the match. Umeelewa? It's exceptional. Alafu Kibu usimwongelee Simba na Yanga tu brother. Kibu alikuwa na maofa mengi. Hizo ndo nyie mnazopenda kuziongelea. Lakini Kibu had a lot of offers. Sema tu kutokana na malengo yetu zile ofa hatukuzipa kipaumbele. Sijui kama unanielewa. Kibu has to be in a club ambayo iko same scale na hizi club zetu kubwa. Club ambayo haiko kwenye top 10 Afrika haiwezi kummiliki Kibu.
Okay, target ya shaka.
Haiwezi. That was the target. Yes, anatoka Yanga anaenda Al Ahly, anatoka Simba anakwenda Zamalek, anakwenda Mamelodi Sundowns, anaenda Kaizer Chiefs, you know, the top 10 clubs, anaenda Wydad. That's okay. Lakini timu ambayo haiko pale, hata kama ina hela kiasi gani, sisi hatuwezi kukubali kwa haraka due to age ya Kibu, lakini pia malengo. Kibu ni aina ya mchezaji ambaye hawezi kukosa Champions League in any way. Umeelewa? Tunaamini pesa atapata the way he grows. Wewe unahisi Kibu ana umri gani? Kibu Dennis. Kibu Dennis is not even 24 years. I'm telling you. Umeelewa? Sasa imagine mtu kama huyo unakwenda kumdampu sehemu kwa sababu ya hela. Bado wapo kaka zake ambao kweli tukisema bwana ofa ni maslahi.
Bwana nenda
Umeelewa? Ofa ni maslahi tu. Lakini sio yule yule, factors ni nyingi, na ndio maana hata timu tulivyozi approach, kitu cha kwanza, swali la kwanza tuliuliza project ya timu. Yani what is the nature of the project? Are you fitting in the project ambayo sisi tunayo? Yeah, hicho ndio kikubwa, na hata vigezo vyetu tulivyochambua viliendana na swala hilo hilo.
kuhusu Bakari Mwamnyeto, ni kama watu wanaona career yake akiwa kwa maana ya Yanga Afrika kuanzia kwenye msimu ujao inazungumzwa kwenye engo tofauti. Kuna ambao wanagawa kabisa asilimia kutokana na performance ambayo amekuwa nayo na game time ambayo ameipata chini ya kocha Miguel Gamondi. Unahusika pia kwenye hili, pengine unaweza kutuambia nini?
Kwenye mkataba mpya sio? Eh? Of course Bakari anamaliza, lakini hata mazungumzo tumesema kwanza tuyasitishe. Tumepokea offers, I would honestly tell you, offers tunazo, lakini hatujataka tuendelee na mazungumzo. Unajua ukiendelea na mazungumzo manake mnataka conclusion. Kwa hiyo tumesema mchezaji akacheza national team, akimaliza pale ndio rasmi tufanye event yetu hii ya Mbeya. Akimaliza sasa pale mastermind nitakaa sasa.
Akili kubwa
Tuone tunafanyaje. Lakini I would assure you hajafanya extension kwake, lakini pia hana new contract yoyote.
pia wanatajwa kama ambavyo uliwataja Yanga kwenye dili la Kibu, lakini pia Simba nao wanatajwa kwenye dili la Mwamnyeto, pengine kama wanahusishwa na mchezaji
Yes, wote wawili.
na wanahusishwa
Wote wawili. Mbio ni kubwa. Yes. Yeah. Sifichi mambo. Mimi jibu no comment sinaga.
una uhalisia unaishi.
Yes.
Kwa hiyo kama ulivyopata ugumu kwa Kibu, pengine unaweza kupata ugumu kwenye dili la Mwamnyeto hivi kwenye
Na wasiwasi inaweza ikawa zaidi. Na wasiwasi huo.
viashiria ni vipi? Kwa nini uwe na wasiwasi?
Mwamnyeto is an exceptional defender, center back ambaye ana kila kigezo cha kuwa top center back. Lakini pili ni yule ambaye kila timu ingependa imuhitaji. Lakini kitu ambacho inawezekana wewe hujui, Mwamnyeto ni yule aina ya mchezaji ambaye ni kiongozi. Unaona pale Yanga pale. Pale Yanga pale inawezekana wewe unaona mastaa wengi, lakini Bakari kuna kauli akisema wote wanasikiliza. Sasa kwanza hicho ni kipawa ambacho kila timu ingehitaji nature ya mtu huyo, acheze asicheze, lakini there is that person ambaye when pressure comes, ama tunapohitaji kauli itoke ya msimamo nzuri, kuwa push wenzie, kuwastopisha wenzie, kuwa encourage wenzie, mtu mmoja akiongea, basi that is Bakari Mwamnyeto.
Ana karakta ya kuwa kiongozi
Kabisa kabisa, inborn kabisa.
na pengine ndio inampa mafanikio.
Wengine nampa yes, mpa mafanikio.
Tumaliza na kitu kimoja, ugumu unakuwa hasa kwenye maeneo gani kufanya biashara na management ya Simba au Yanga kwenye hizi timu kubwa sana, pengine tuweke na Azam kwenye mazingira kama hayo, kati ya hizo pande tatu, ugumu ama urahisi zaidi unauona hasa kwenye upande huu?
Nitakuwa very honest na wewe. Najua mtaniquote vibaya, lakini I will tell you, mimi kufanya kazi na Engineer Hersi na enjoy zaidi. Kufanya kazi na Engineer Hersi I enjoy more. Honestly speaking, sifichi hicho kitu. Yeah.
Utakuwa na sababu naamini.
Na engineer ni mtu ambaye kwanza ukikaa naye kwenye kikao sio kiongozi, ni kama wewe, yaani usemi unaongea na rais, unaelewa eh? Lakini pili, communication skills, knowledge yake ya kuchambua biashara ya mpira, maana mimi na yeye tunaongea biashara tu. Mungu hilo amemjalia kiukweli. Atakwambia sitaki ofa yako kwa sababu ya A, B, C, D, F, G kibiashara. Atakwambia nataka kwa sababu ya A justifications. So unakuta mtu kama mimi ambaye napenda mazingira yale na nakutana na mtu wa mazingira hayo, you can imagine na enjoy kiasi gani. Na ndio maana mimi na jamaa biashara yetu inaweza kawa haichukuagi muda mrefu. Ni hardly 20-30 minutes tunakuwa tushamaliza, kwa sababu tuna speak one language muda wote. Carlos staki akikupa jibu lake unaweza usiongeze, lakini na mimi nikimjibu.